Ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wowote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanatekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani, alikatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi kingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo anaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri
Vita hawa watakwenda kuitumia kama kukagua na kukamata adui. Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani, wakiwa wameambatana na vita ambao muda si muda walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakuja kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba ni aina ya H225 kutoka katika kamandi ya Jeshi la Anga, ndege ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na baada ya kipunde tu kufika, wachezaji wetu watajiandaa kwa ajili ya kuanza ukaguzi kuelekea kusini mwa uwanja ambako kuna vita hawa watakwenda kuitumia kama kukagua na kukamata adui. Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani, wakiwa wameambatana na vita ambao muda si muda walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakuja kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba